Kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, ninataka kuchukua nafasi hii nikapate kuwasalimia nyote ambao mnanisikiza. Bwana Yesu asifiwe. Huu ukiwa ni mwezi wa Januari, mwezi ambao ni wa kutafuta uso wa Bwana kama vile ambavyo niliwaambia. Ninataka niendelee kunena lile neno ambalo nilikuwa ninafundisha. Na leo ninataka kuongea juu ya umuhimu wa kuiombea serikali. Kama vile ambavyo nilikuambia, watu wakimchagua mtu wamuingize in power, mbingu huwa inakubaliana na huyo mtu, na huyo mtu mkimpatia power, hata mbingu huwa inampatia power. Na sio vizuri kuassume au kufikiria ya kwamba mtu ambaye ako na nguvu na mtu ambaye ako in power hawezi kuaffect maisha yako. Sio vizuri kuassume ya kwamba hawezi kuaffect hata biashara yako. Sio vizuri kuassume ya kwamba hawezi kuaffect kazi yako ambayo unafanya. Anaweza affect as long as ni yeye ako in power. Mtu akiingia in power, tumempatia nguvu tayari na anaweza affect everything. Kuna wakati Yesu aliambia mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Herode, in the book of John chapter 11, 19 and verses 11. Kuna neno hapo Yesu alimwambia Herode, na Herode alikuwa amepewa nguvu ya kutawala kule Galilaya. Na Yesu akamwambia, na ni Herode alimuuliza swali in John chapter 19 and verses 9. Bible inasema akaingia tena ndani ya ile Pretorio akamwambia Yesu, "Wewe umetoka wapi?" Lakini Yesu hakumpa jibu lolote. Basi Pilato akamwambia, "Husemi nami? Haujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufungua, nami nina mamlaka ya kukusulubisha?" Yesu akamjibu, "Wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu." Hili ni neno ambalo Yesu alimwambia Pilato. Pilato alipomwambia ya kwamba haujui mimi niko na mamlaka ya kusema ufunguliwe na ya kusema usulubishwe. Yesu akamjibu akamwambia, haungekuwa na mamlaka juu yangu kama haugepewa hiyo mamlaka kutoka juu. Haungekuwa na nguvu juu yangu kama haugepewa hizo nguvu kutoka juu. Kwa hivyo mtu akiingia in authority, authority comes with power. Authority huwa inakuja na nguvu, na mtu akiingia in authority, msiassume ya kwamba hana nguvu, ako na nguvu. In other word, Yesu alisema ya kwamba uko na nguvu ya kunifanyia kitu kwa sababu umepewa nguvu kutoka juu. Mtu yeyote ambaye Ako in authority, usiseme ya kwamba hana nguvu ya kukufanyia kitu. Anaweza akakufanyia kitu. He can affect you. He can affect your life. He can affect your business. He can affect everything that concern you. Anaweza kukuaffect mtu ambaye ako in power. Na ndio ni vizuri kama vile ambavyo nilikuwa nimewaambia, watu wanapochaguana ni vizuri kuangalia vizuri ni nani wanapea power. Maana kuna mtu anaweza pea power waharibikiwe na mambo kabisa. Kwa hivyo Yesu alisema ya kwamba uko na nguvu ya kunifanyia kitu kwa sababu umepewa nguvu kutoka juu. Nguvu, mtu akipewa nguvu kutoka juu ako na nguvu ya kukufanyia kitu. He can affect you. Na ndio neno ambalo nilikuwa ninafundisha, nilikuwa ninasema ya kwamba ili tukae kwenye maisha ya utulivu na kwenye maisha ya amani, ni vizuri sana tujifundishe kuombea serikali yetu. Na hilo ni neno ambalo tulisoma in the book of 1 Timothy chapter 2 and verses 1. Biblia ilikuwa inasema ya kwamba dua na maombi na sala na shukurani zifanywe kwa watu wote. Alafu Paulo akasema ya kwamba na tuombee wale wako kwenye, tuombee wafalme na wale ambao wako kwenye mamlaka, wale ambao wako na mamlaka, ili tuishi kwa amani na utulivu. Na akasema ya kwamba hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, hilo la kubalika kwa Mungu Mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuombea serikali ni jambo la muhimu sana. Na kama vile ambavyo nilikuambia ya kwamba wakati tunaombea serikali au wakati tunaombea president au wanaotunga sheria, wanaotengeneza sheria kama wabunge, yeyote ambaye anatengeneza sheria ambazo huwa zinawekwa kwa katiba, huwa tunachukua mioyo yao tunaipeana kwa Mungu. Tuoyaga ngoro ciao tugacineana kũrĩ Ngai, moko-inĩ ma Ngai. Mungu anakuwa na control yao, anawa control, ana control maamuzi yao, anaicontrol. Unakuta ni Mungu ana control vile ambavyo wanaamua mambo tukiwaombea. Na hilo ni neno ambalo tuliona in the book of Proverbs chapter 21 and verses 1. Tulisikia ya kwamba moyo wa mfalme uko mikononi mwa Mungu kama mfereji. Mahali popote ambapo angetaka kuielekeza huwa anaielekeza. Mahali popote ambapo angetaka kuielekeza. Na kwa hivyo tunapoombea mfalme, tunapoombea president, tunapoombea serikali yetu, huwa tunawakabidhi mikononi mwa Mungu ili Mungu atake control over their decision, over each and everything. Na hilo ni jambo la busara sana kupeana wale ambao wanatutawala mikononi mwa Mungu. Lakini tusipofanya hivyo, tutakuwa na shida nyingi. Maana kama Mungu hatakuwa na control ya mioyo yao, shetani atawacontrol. Na kuna neno tunaweza ona juu ya mfalme mmoja, na hakuwa mfalme mbaya, hakuwa mfalme mbaya, lakini siku moja shetani alitake control ya moyo wake, ya maamuzi yake.
Biblia inasema in the book of First Chronicles, Chronicles ni kitabu cha Mambo ya Nyakati. Huyu ni Daudi, na Daudi alikuwa rafiki wa Mungu, lakini sijui kama ni watu walilala wakakosa kumuombea. Sasa shetani akatake control, akawa na wazo. Daudi akawa na wazo, akasikia wazo limemuingia, na hilo wazo halikuwa limetoka kwa Mungu. Unajua, tusipoombea serikali yetu, tusipoombea mfalme, anaweza patwa na wazo, anaweza kuwa na wazo, na hilo wazo halijatoka kwa Mungu. Na akiwa na wazo ambalo halijatoka kwa Mungu, ameriski maisha ya watu milioni zote ambazo ziko kwenye nchi yetu ya Kenya, na sio presidenti wetu tu, na wengine wameriski maisha ya watu, mamilioni ya watu wale ambao wako kwenye nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo tuko na kazi kubwa, mtu akiingia in power tumuombee. Kwa hivyo in the book of First Chronicles chapter 21 and verses 1, Bible inasema ya kwamba tena shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Kwa hivyo hapa tumesikia ya kwamba shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Kwa hivyo shetani akisimama juu ya nchi akitaka kusimama juu ya nchi ya Kenya, akitaka kututesa, shetani akitaka kutesa Kenya, shetani akitaka kutesa nchi yetu ya Kenya, njia rahisi ambayo anaweza pitia, anaweza pitia juu ya yule ambaye ako na mamlaka juu ya Kenya, juu ya wale ambao wako na mamlaka na nguvu. Shetani akitaka kututesa, shetani akitaka kutuingilia, shetani akitaka kupigana nasi. Kwa hivyo Bible imesema ya kwamba shetani akasimama juu ya Israeli, akasimama juu ya Kenya, akamshawishi Daudi awahesabu Israeli. Kwa hivyo aliposimama juu ya Israeli, alimshawishi Daudi kwa sababu yeye ndiye alikuwa na mamlaka juu ya Israeli. Na kuwahesabu wa Israeli haikuwa mapenzi ya Mungu. Alifanya jambo ambalo haikuwa mapenzi ya Mungu. Alifanya jambo, alitokea na jambo la kumkasirisha Mungu. Na kwa hivyo Bible imesema ya kwamba ni kushawishiwa na shetani. Tunaomba katika jina la Yesu, president wetu na wale ambao wako kwenye mamlaka wasishawishiwe na shetani. Shetani asiwashawishi. Shetani asiwashawishi, wawe chini ya control ya Mungu. Kwa hivyo kama vile ambavyo niliwaambia ya kwamba Mungu akikosa kutake control ya maamuzi ya mioyo ya mfalme wetu, ya serikali yetu, shetani ndiye huwa anatake control. Na hapa munaona shetani ndiye alitake control ya moyo wa Daudi. Na Bible inasema ya kwamba basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu wa watu, nendeni kawahesabu Israeli toka Beersheba mpaka Dani, mkanipashe habari nipate kujua jambo yao, jumla yao. Naye Yoabu akasema, Bwana na awaongeze watu wake mara 100 hesabu yao ilivyo. Lakini bwana wangu mfalme, si wote Watumishi wa Bwana wangu? Mbona basi bwana wangu analitaka neno hili? Mbona awe na sababu ya hatia kwa Israeli? Mstari wa 4 unasema, lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu. Bible imesema ya kwamba neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu. Neno la mtu, tukipatia mtu nguvu, neno lake linakuaga na nguvu. Neno lake linakuaga na nguvu. Akisema neno, hilo neno liko na nguvu. Hata Bible inasema ya kwamba in the book of Ecclesiastes, Mhubiri, inasema ya kwamba neno la mfalme liko na nguvu. Yoabu akajaribu kumshawishi Daudi, alikuwa ameshawishiwa na shetani. Na kwa hivyo Yoabu akajaribu kumshawishi. Yoabu akajaribu kumuongelesha. Lakini Bible inasema ya kwamba neno la Daudi, neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu. Na kwa hivyo alikuwa amemaanisha kufanya hilo jambo, na ni jambo ambalo lilikuwa lilete hatia kwa Waisraeli, lingeletea Waisraeli pigo. Na tukiangalia mstari wa 14, Biblia inasema ya kwamba basi Bwana akawaletea Israeli tauni, nao wakaanguka Waisraeli watu 70,000. Kwa hivyo wakati moyo wa mfalme ulishawishiwa na shetani, ukashawishika, watu 40,000, watu 70,000, 70,000 walianguka kwa sababu ya maamuzi ya mfalme, kwa sababu ya shetani kutake control moyo wa mfalme. Na ndio ninakwambia kuna umuhimu sana wa kuombea mfalme. Tukiangalia neno lingine ijapokuwa sitasoma, ni mfalme ambaye alikuwa anaitwa Nebukadnezari. Na hayo maneno yameandikwa in the book of Daniel, Daniel chapter 3. Bible inaongea juu ya Nebukadnezari hapo in the book of Daniel chapter 3. Siku hiyo ingine nilisoma Daniel chapter 6. Nebukadnezari mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Kwa hivyo ni wazo lilimpata Nebukadnezari, na alikuwa anatawala nchi nyingi. Nchi nyingi zilikuwa pamoja, zilikuwa zinatawaliwa na Nebukadnezari. Siku moja akaamuka tu akapatwa na wazo. Sijui kama lilimpata asubuhi, sijui kama lilimpata wapi, lakini wazo tu likampata. Na akaamka na hilo wazo, atengeneze sanamu kubwa, atengeneze sanamu kubwa. Alafu akatoa sheria ya kwamba watu wote wainamie hiyo sanamu, wamuinamie huyo sanamu. Hiyo ndiyo hatari ya kukosa kuombea wale ambao wako in power. Wanaweza patwa na mawazo no magĩe na rĩciria ũguo mũthenya ũmwe gũgĩkĩa ũguo wone bũrũri wothe nĩ wagarũrũka. Sasa asubuhi moja watu wote walisikia ya kwamba watu wakisikia tarubeta imepigwa wanainama, wanainamia sanamu, Makainamĩrĩra mũhianano. Na hiyo nchi ilikuwa na Wakristo, hiyo nchi ilikuwa na watu wa Mungu ambao walikuwa na sheria ya Mungu ya kwamba wasiinamie sanamu, matikanainamĩrĩre ngai ĩngĩ tiga Ngai. Kina Danieli walikuwa huko, kina Shadrach na Meshaki na Abednego, na ilikuja na hiyo sheria ilikuja na consequences ya kwamba yule mtu ambaye hatatii ainamie hiyo sanamu awekwe kwenye tanuru ya moto, ambayo imeongezwa mara saba. Kwa hivyo Shadraka na Meshaki na Abednego, hiyo sheria sasa ikawafunga, hiyo sheria ya mfalme ikawafunga. Na kwa hivyo wao hawangeinamia sanamu, kwa sababu walikuwa watu wa Mungu ambao walikuwa na sheria ya Mungu, na ilipowafunga hakukuwa na njia ingine, ni kuwekwa kwenye tanuru ya moto, kwa sababu hiyo sheria iliwafunga. Kwa hivyo ndio ninawaambia ya kwamba tusipoombea serikali, tusipoombea serikali yetu, usipoombea kiongozi, anaweza tokea na jambo, anaweza tokea na jambo, ashomoke tu na jambo hivi, Aote tu na jambo na alitekeleze jambo ambalo litakuwa hatari sana kwa nchi yetu, jambo ambalo litakuwa hatari sana kwa maisha ya watu. Kwa hivyo tuko na jukumu kubwa hii Januari, tuombee serikali yetu, tuombee wafalme, tuombee wale wako in power. Praise the name of the Lord. Wako in power. Hata mkisikia kukisemwa ya kwamba serikali ni ya wananchi, mtu mkimpatia nguvu hivyo, mtajaribu kusema ya kwamba serikali ni ya wananchi na hamutaweza, hamutaweza, hamutaweza. Ndio mtajua ya kwamba serikali si ya wananchi, si ya wananchi. Hamwezi sema vile ambavyo mnataka. Mkipatia mtu nguvu hivyo, mmemwambia awaelekeze mahali ambapo anataka, mahali ambapo kichwa chake kitataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko na jukumu la kuombea serikali, kuomba Bwana aelekeze mioyo yao, na tusipoomba tutakuwa na shida kubwa. Kwa hivyo ni mimi wenu Overseer Elias Gitonga wa kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa Wiyumiririe. Kama huendi kanisa mahali, njoo tuombe Mungu pamoja na Bwana atakubariki.